Habari ndugu zangu watazamaji, dawa mnazoziona mbele yenu ni dawa ambazo zinafahamika kama mafuta ya ganzi. Ukisoma hapa maelezo yake utaona tumeeleza kwamba ni mafuta ya ganzi. Ni miongoni mwa dawa ambazo zimekuwa bora zaidi, ni miongoni mwa dawa ambazo zimesaidia watu wengi, ni miongoni mwa dawa ambazo bado zinazidi kuwa vizuri zaidi. Ndugu zangu, katika jamii ambazo tunaishi nazo, kuna watu wanasumbuliwa na magoti. Ukiitumia dawa hii siku 2 tu unapona. Kuna watu wengine wanasumbuliwa na matatizo ya viuno, ukiitumia siku 3 tu unapona. Lakini pia kuna watu wengine pia wanasumbuliwa na maradhi ya baridi yabisi au kitaalamu tunaita arthritis. Ukiitumia hii dawa kwa mtu mwenye tatizo la bega, ndani ya siku 2 pia na yeye anapata majibu yake. Lakini pia kuna watu wengine pia wanasumbuliwa na matatizo ya mgongo. Ukiitumia dawa hii ndani ya siku 2 pia unapata majibu yake. Lakini kuna wengine pia wana matatizo ya miguu kuwaka moto, miguu kufa ganzi pamoja na kuvimba. Hii sasa ndo dawa yake. Hii ndo dawa ambayo hakika ukiitumia itakusaidia. Kwa hiyo ninawasihi wale wote ambao wanasumbuliwa na tatizo la miguu kufa ganzi, kuwaka moto, matatizo ya migongo, matatizo ya viuno, maumivu ya misuli kiujumla, naombeni muitumie dawa hii ya mafuta ya ganzi. Yeyote atakayeitumia atapona, na yeyote atakayejaribu kuitumia hakika hatojuta, ni daima ataitumia, kwa sababu dawa hizi yeyote anayeitumia huwa anapata majibu ya haraka zaidi. Ndio maana matumizi yake unatumia kusugulia asubuhi na jioni, unatumia kusugua lile eneo linalosumbua goti lako, unatumia kusugua kiuno chako kinapouma, unatumia kusugulia kwenye mgongo wako, unatumia pia kusugulia sehemu ambayo inakusumbua, hata kama kichwa kinauma. Amini usiamini, mathalan kwa mtu mwenye shida ya kichwa kuuma, ukitumia kupaka tu pale panapouma na ukasugulia, ndani ya nusu saa utaona kichwa kimeacha kuuma. Kwa hiyo ninawasihi sana, tumieni mafuta haya ya ganzi, yatawasaidieni. Yanapatikana wapi? Haya mafuta ya ganzi yanapatikana katika ofisi yangu niko Njombe mjini, mtaa wa Nzenge, katika barabara ya Chalinze. Ninawakaribisha sana.